Naam, na kwenye laini tunaungana na mlinda mlango wa zamani wa Simba na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Mohamed Mwameja. Mwameja, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam, habari asubuhi mkule.
Alhamdulillah, shikamoo.
Marhaba, habari kuamka.
Hatujambo, vijana wako tunapambana.
Ndio majukumu hayo na watu wengi watakusikia taarifa kutoka kwenu.
Naam. Leo Simba wanaondoka kuwafuata Merrikh katika patashika za CAF Champions League, mnyama akiwa na mtaji wa ushindi mara mbili, mechi mbili ambazo zimepita za group stage, wanaenda kuwakabili Merrikh. Wewe umecheza mechi nyingi sana na Merrikh. Una utazamaje mchezo huu? Labda tahadhari gani ambayo Simba waichukue kwanza? Maana fitna zimekuwa zikianzia uwanjani, uwanja wa ndege.
Ni kweli kwanza niwapongeze na ni wanasi kwamba wachezaji wa Simba kwanza wasibweteke. Lakini kikubwa zaidi swali lako linajikita kwenye masuala ya tahadhari. Tahadhari, unapokwenda kwa mwenzako kuna vitu vingi vya kufanya kutoa nje ya mchezo. Na wenzetu hawa Waarabu au wenye asili hiyo wako muda mrefu kwenye mpira na wanafahamu fitna zao. Lakini kwa miaka ya karibuni kidogo wa Simba na wenyewe kidogo wamejaribu kuingia huko, wanafahamu. Kwa hiyo kikubwa ni wanasi wa wachezaji kwanza wasitoke nje ya malengo ambayo wanayafuata, kwa sababu lazima kuna vitu kama hivyo. Kama unavyosema, sisi baadhi tushaenda Sudani mechi nyingi sana, na kuna vitu vingi sana vinatokea kutoa nje ya mchezo, na bahati nzuri alifanikiwa pia, na wakati mwingine wakashindwa kufanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo niwaombe kwanza wachezaji na benchi la ufundi, yale ambayo watakutana nayo kuanzia airport mpaka ndani ya Sudani yenyewe yasiwatoe kwenye malengo yao yale ambayo yamewapeleka kule. Na mimi vile nina imani na timu ya Simba kwa kipindi hiki kwamba hayo yote ambayo anajaribu kuwa nasi washakutana nayo. Kwa hiyo ni marudio yale ambayo kutana nayo, lakini wasiyadharau moja kwa moja. Lakini muhimu pia, kuna siku na Watanzania ambao kule hawaangalii Simba au Yanga, wanaangalia zaidi utaifa. Wajaribu kuwapa au wajaribu kusikia kidogo yale ambayo yatawasaidia kwenye kufanikisha yale malengo yao.
Mechi hii itakuwa inakukumbusha mechi ipi ambayo wewe ulienda kiukweli na haitofutika pengine katika kumbukumbu zako?
Mechi hii bwana na Merrikh wao inanikumbusha miaka mingi iliyopita. Mwalimu wangu nilikuwa mwalimu Abdalla Kibadeni, nilikuwa na Papa Dike. Na nakumbuka kwamba mtu kama mkocha wangu Abdalla Kibadeni aliweza kuvaa ndoo pale kujikinga na matatizo ya Waarabu. Kwanza walizima baadhi ya nguzo za taa usiku upande wangu ambao niko mimi, lakini siku ya mechi, wakati za mechi,
Siku ya mechi.
Wewe.
lakini haikutosha, bado ikawa ni ugumu kwenye kupata goli. Nakumbuka Nteze alifunga goli, Kasongo Asmani akaenda kwenye benchi lao kushambulia, na zama ndio ilianza hapo hapo. Ile mechi kama dakika ya 89 kama sikosei, ilibidi isimame. Ilisimama kwa vurugu baada ya Waarabu au wenyeji kutoka kwenye majukwaa na kuanza kushambulia. Sasa ndio pale mwalimu wangu Abdalla Kibadeni alimwaga ndoo ya maji nje, akavaa ndoo ili kuepusha na vurugu za wale watu. Kwa hiyo hivyo, lakini nashukuru baadhi ya Watanzania na ubalozi walisaidia. Lakini kibaya zaidi ambacho nakumbuka ni mchezaji mwenzangu Mustafa Oza, wakati anajaribu kupita kuingia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo au kutafuta nusura, aliweza kupigwa na Waarabu kwenye kichwa kiasi kwamba alipoteza fahamu hapo hapo, na
Naam.
Bwana.
ilibidi akimbizwe kwenye hospitali ya jeshi. Kwa hiyo mechi ya Merrikh au mechi za Waarabu na historia nazo nyingi sana, nakumbuka vitu vingi sana.
No.
Si waungwana wanapokuwa wamekosa yale ambayo wanayategemea, si waungwana.
Kazi kwa Simba.
Hata baada ya kuyakosa baada ya mechi, si waungwana.
Ndio.
Kwa hiyo wanafanya mambo ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Kwa si nje ya uwanja.
Kwa hiyo ninachowanasihi wachezaji wa Simba, kwa sababu sasa hivi ni wazoefu na wengi wao pale ni wachezaji ambao wameshapita vilabu vingi, wajaribu kuweka pembeni kwanza hayo ambayo sisi tulipitia huko nyuma.
Naam.
Na kikubwa zaidi sasa hivi dunia iko wazi, mechi inaangaliwa kila mtu, tofauti na zamani. Na hata CAF wenyewe nafikiri wanachukua hatua pale wanapoona kwamba timu imefanya mambo ambayo si ya kuungwana.
Wakumbushe ngoma iliisheje?
Ngoma iliisha pale kwa draw. Wakaja hapa kwetu hapa, ikawa shida ulinzi mkali na vitu kama hivyo. Wakati huo waziri mkuu ni mzee Malecela, Alibidi aingilie kati na ubalozi wao, basi tukawatoa kwenye mashindano. Kwa hiyo ilikuwa tuliwafunga kwa goli 1-0, alifunga Nteze John mwishoni mwishoni.
Kwa hiyo katika mechi yenye vurugu hiyo mliondoka na ushindi wa goli 1.
Nakumbuka, yes, kama sitakuwa sijakosea.
Sports Arena.